Ya mtu aliyeokoka ambaye anasema Yesu ni Bwana. Kufanikiwa kwako tutapaona endapo utamjua Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu ni zaidi ya mafanikio ya hapa duniani. Nikasema endapo mtu kama mtu amjui Mungu lakini akafanikiwa, ni sawa na mtu ambaye amechora ramani ya gari chini alafu akafanya kulipush au kulisukuma lile gari akifikiria kwamba linaenda, kumbe limesimama. Narudia, kufanikiwa pasipo kumjua Mungu ni sawa na mtu aliyechora gari chini akaanza kulisukuma kwa kufikiria kwamba linaenda, kumbe limefanya nini? Limesimama. Kwa hiyo mtaji mkubwa wa mtu aliyeokoka ni yeye amjue yule aliyembeba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ya mtu kufikia mafanikio halisi ni endapo yule mtu atajua kusudi la yeye kuwepo duniani. Ukishalitambua kusudi lako, kwa nini upo duniani, unafanya nini, wapi unapaswa kuwa, nani uambatane naye, ni nani usiambatane naye, hapo ndipo mlango wako wa kwanza wa wewe kufanikiwa. Yoyote aliyefanikiwa duniani ni mtu ambaye ameshajijua yeye ni nani, anapaswa kufanya nini duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa. Naomba mtu mmoja nifungulie Warumi ile sura ya 8 mstari wa 28. Warumi 8:28 inasema, basi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Ukishalijua kusudi la wewe kuumbwa kwako, ukaliishi na kulitimiliza, wewe ndiye mtu uliyefanikiwa. Mtu ukishajijua kwamba mimi nimeitwa kufanya biashara, ukakipu bize kwenye biashara kufanya, tunasema wewe umefanikiwa kwa sababu umejua umeitwa kufanya nini. Kuna wengine wameitwa kuhubiri, wengine wameitwa kufanya kazi mbalimbali serikalini, sehemu tofauti tofauti. Ukishalijua kusudi lako ukaliishi, wewe umefanya nini? Umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapojua wewe ni nani, kwa nini upo duniani, unapaswa kufanya nini, wapi uwe, nani uambatane naye, ndiyo mlango wako wa kwanza wa kuanza kuingia kwenye njia ya wewe kufanikiwa. Mafanikio ya mtu yapo ndani ya yeye kujua kusudi lake na kuchukua hatua za kulitimiliza lile kusudi.
Yes.
Ukishajua umeitwa kuwa mhubiri, usihubiri, bado hujafanikiwa. Ukijua umeitwa kufanya biashara na usifanye biashara, still bado hujafanya nini? Haujafanikiwa. Kwa ukitaka kufanikiwa, tafuta kusudi lako. Kwa nini upo duniani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kipengele kimoja kinachoitwa baraka. Kwa hiyo niandika. Kuna utofauti kati ya baraka na mafanikio, si ndio? Tumesema mafanikio ni ile kutimiliza yale malengo uliyojiwekea, si ndio? Lakini tunaposema baraka tunamaanisha ni neema au fadhila anazopata mtu kutoka kwa Mungu. Tunaposema neema tunamaanisha ni upendeleo na fadhila ni msaada. Kwa kutoka hapo unaweza kufasiri kwamba baraka ni upendeleo na msaada ambao mtu anaupata kutoka kwa Mungu. Na baraka huwa zinakaa rohoni na mwilini. Yaani ni ukamilisho wa Mungu kiroho na kimwili, ndio tunasema ni baraka. Mfano, kuna mtu anaweza akawa na gari lakini magonjwa ni sehemu yake. Maana yule amefanikiwa ila hajabarikiwa.
Yes.
Si ndio? Yes. Kuna mtu anaweza akawa na ndoa nzuri, mke wake ni mzuri, mume wake ni mzuri, lakini amani kwenye ndoa hakuna. Manake wamefanikiwa lakini kubarikiwa ni kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ni mambo mema Au vitu vyema ambavyo Mungu amewaandalia watoto wake, wale ambao wanampenda, wamezaliwa mara ya pili na wanaomwamini Yesu Kristo. Ndio wale ambao baraka za Mungu zimewekwa juu yao. Kuna watu wana magari huwa tunawaona, lakini nenda umuulize unaishije na hayo magari. Maana yule amefika kwenye kufanikiwa, ila baraka bado kuzipata. Kwa sababu wapo ambao wana magari lakini hawajamwamini Yesu. Maana yanachokipata ni mafanikio. Kwa sababu mafanikio yenyewe yanakaaga mwilini, ila baraka zinakaa pote pote. Rohoni utaziona na mwilini utafanya nini? Utaziona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukimwona mtu anaendesha magari usishtuke sana. Kasema mbona hana Yesu? Yule amefanikiwa ila baraka unazo wewe.
Hallelujah.
Haleluya. Kuna mtu hajanielewa. Nimesema ukimwona mtu pale anapita na ndege usishtuke. Yule amefanikiwa. Cha muhimu wewe ni tafuta baraka za Mungu ambazo amekuandalia wewe unayemwamini na kumtumikia. Haleluya. Yaani kuna mtu akisikia yule ameanzisha biashara, mtaji milioni 50, uwe amefanikiwa. Wewe baraka zako zipo. Haleluya. Haleluya. Shetani ananisumbua. Naona ananitoa, yani nafungua ndio maana nahangaika. Yaani anatoa, anasukuma mbele, anarudisha. Sasa ashindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi watu ambao tumeokoka tunatafutaga baraka za Mungu, hatutafuti mafanikio, kwa sababu ndani ya baraka ndio kumekaaga mafanikio, lakini hakuna mafanikio ambayo yanakaa ndani ya baraka. Haleluya. Yaani ukishapata baraka, kufanikiwa kuni lazima kufanikiwa. Haijalishi mtu ameenda kukuangia, haijalishi. Ili mradi una Bwana na unamwamini na unamtumikia, kufanikiwa kupo kama baraka za Mungu upo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye Mithali 8:17 neno la Mungu linasema, Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, na dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. 20. Natembea katika njia ya haki katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Anasema anawapa mema wale wampendao. Ndio wewe ambao umeketi mahali hapa kumsikiliza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umeacha muda wako umefika mahali hapa, ndio Mungu anayekutafuta akurithishe baraka. Ukishazipata baraka, mafanikio yanakuja. Sio wote walio na mafanikio wanaweza kupata baraka, ila ni wote walio na baraka wanaweza kufanikiwa. Narudia, sio wote walio na mafanikio wanaweza kuwa na baraka, ila walio na baraka wanaweza kupata nini? Mafanikio.